Sasa mimi ni msomi wa mambo ya kiroho. Tumekutana sasa, wewe andika hivi, mimi naandika ya roho kwa jina la Yesu. Anacheka. Umeelewa? Sasa wao walitega, mimi nitakutegua hapa na kesho tunamalizia. Na watoto utapata. Na mimi nakuombea hapa, afu namwambia mama yako akupeleke kwenye skani mashine, anapima ngoma hiyo na kuta hamna kitu. Anielewa ninachosema? Sema amen. Mama anafanya biashara gani?
Nguo.
Sema nguo.
Nguo.
Sema nguo.
Nguo.
Kwa sababu hata wewe mwenyewe uchumi wako umepigwa.
Kabisa.
Hata wewe mwenyewe uchumi wako una vision, yaani wewe una wazo makubwa sana kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini unarudishwa nyuma na watu.
Nimetoka Kariakoo kwenye maduka ya jumla, nimerudi kukopesha watu majumbani.
Ongea kwa sauti ya kusikia hawa ni binadamu. Yaani huyu mama usimwangalie hivi.
Nimetoka Kariakoo
Huyu mama ana mawazo makubwa ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini watu wamekuwa wakimrudisha nini nyuma. Ongea vile
kwenye maduka ya jumla Kariakoo. Lakini sasa hivi nimerudishwa nyuma kwa maradhi ya mwanangu mpaka na nimefikia kukopesha nyumbani kwa mtu mmoja mmoja.
Aha. Alafu unasema Yombo hakuna nabii. Kizazi chako. Sasa ndio mwenyewe umpende Mungu, potelea mbali.
Asante baba.
Potelea. Wewe mwenyewe uamue kumtafuta Mungu. Kwa hiyo nakuona wewe una mawazo makubwa ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, una vision kubwa, lakini watu walioona bidii yako wanakurudisha nini? Nyuma. Mama yako ana bidii na wanatumia huyu ndio fimbo ya kupiga uchumi wa huyu mama, kwa sababu mama anapenda uzao wake. Au nielewa ninachosema? Hizo nguvu za giza, mtoto huyu afunguliwe, na kesho tuje tumalize kama ulivyoambiwa na mtumishi. Alafu mtoto tunakutuma hospitali, uende hospitali ukapime kizazi chako, unaambiwa kina shida.
Amen.
Huo uchafu ambao wamekwambia huko tunaupeleka Pugu kwenye takataka kule. Au unaelewa ninachosema? Sema fire! Kama walikuwekea uchafu kwenye kizazi chako, tunaungofoa, tunapeleka Pugu. Sema Pugu. Safisha hiyo tumbo, kusanya uchafu, viringisha kwenye matakataka, unaita taji, dustbin, huko huko utajua mwenyewe. Alafu unaviringisha, unatupa kwenye gari la taka, inapelekwa wapi? Hawataki kunielewa.
Ni baada ya mwezi mmoja na hii ni wiki ya pili. Nimeenda juzi, amemfanyia hiyo ultrasound, ameonekana na uvimbe na uchafu mwingi sana tumboni. Kwa hiyo Muhimbili wameniambia nimpeleke amfanyie operation, watoe huo uvimbe, wachukue na uchafu wakafanyie manani kuvichunguza kwenye nani.
Wanakusoma, naona hatima yako ni njema kabisa. Mkondo hapo hapo. Anasotea hapo hapo.
Hapo.
Kaa vibaya atakunyorosha. Atakunyorosha kama nguo ya jeshi. Piga pasi. Unamwamini Mungu? Au naamini yale sayansi kwamba mwanadamu alikuwa tofali, akawa hivi na hivi, kaviringishwa akawa mamalia, mara anakula majani, baadaye ataenda sijui atatoweka sijui nini nini. Ndio unaamini hivyo? Unaamini Mungu yupo? Unaamini Mungu yupo? Sasa unanisikilize vizuri. Mimi naitwa Fire One sasa. Nimetumwa na Mungu Dar es Salaam hii. Na naifanya kazi ya Mungu Dar es Salaam hii. Sasa kwa taarifa yako, hata mkono sikuwekei. Na kesho ukija hapa kuna neno nitakutamkia, alafu nenda hospitali kapime, utakuta maisha. Alafu na wewe nakurudisha kwenye system ya nakurudisha kwenye nini? Kwenye system yako, narudi pale pale kwa jina la Yesu. Nimekasirika. Shika tumbo hivi. Funga macho. Sema yeyote aliyeweka uchafu kwenye kizazi changu na ukusanya wote. Na ukusanya wote kwenye figo, kwenye mrija wa uzazi, kwenye mfuko wa uzazi, kwenye ovari, na uondoa leo na upeleka Pugu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, you are free by the blood of Jesus. You are free by the blood of Jesus. Ninakufungua kuanzia leo uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja aseme amen. Nasema na kurejeshea kizazi kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ambayo imekutumia wewe na yarudisha juu yao. Yaani mimi ninaona kabisa, sikudanganyi. Kama usingekuja kwenye maombi Wako alikuwa anakofolewa kabisa. Umeshtuka eh? Mimi nakwambia ukweli. Sababu kadiri kizazi kinavyosafishwa ndivyo kinazidi kuwa dhaifu. Kama hujui. Mimi si daktari, lakini nafahamu fahamu mambo. Kadiri kinavyoshikwa na wanadamu kizazi cha mtu, kwa sababu kizazi ni mfuko mwepesi sana, ndivyo kinazidi kuwa na nini? Na leakage. Baadaye wanaona sasa hakina maana tena, kifanyeje? Ndio maana daktari anakuambia umetoa mimba sana, sasa ni wakati wa kufanyaje? Kukiondoa. Tumwache huyo mwingine tumboni au tumtoe?
Kijana wetu
Huyo mchawi ambaye anaharibu kizazi chako tumwache huko.
atoke.
Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakataa kila uchawi unaoharibu kizazi changu.
Baba, katika jina la Yesu ninakataa kila uchawi unaoharibu kizazi changu.
Jioni ya leo, Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yangu mimi haitafanikiwa.
Jioni ya leo, Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yangu mimi haitafanikiwa.
Uchawi wowote wa falaki, wa maneno, wa maandishi na ufuta leo kwa damu ya Yesu.
Uchawi wa falaki, wa maneno, wa maandishi na ufuta leo kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo tumbo langu litashika watoto, wala hakuna kitu kitakachoharibu kizazi kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo tumbo langu litashika wala hakuna kitu kitakachoharibu.
Mlete tena hapa, mlete tena hapa. Ninaachilia upako kwenye ile tumbo, ninaachilia upako kwenye ile tumbo. Fire Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah.